Na ndiposa ukiangalia watu kama Adam, Biblia inasema Mungu alikuwa anawatembelea kila jioni, alikuwa na wavisit. Lakini siku moja Mungu akakuja kama kawaida. Alipokuja penye wanakutana, akakuta hawako. Akamuuliza Adam, uko wapi? Wakamwambia tumejifisha. Praise the Lord. Kwa sababu when you break the rules of God, Mungu wetu hata akikukaribia unasikia kwenda mbali. Bwana wetu apewe sifa. So ndiposa Mungu anatukaribia ili aweze kuleta permanent change na aweze kuempower you. Praise the Lord. So alipotembelea Moses, alipotembelea hata Joshua penye tumesoma, alikuwa anataka alete the permanent change. Kitu moja ambacho nimekuja kuelewa, Mungu akiingia mahali panafanyika patakatifu. Wakati Mungu hakuwa hapo, hapakuwa patakatifu. Na Joshua alikuwa anapapitia akiwa na viatu, alikuwa anapapitia na kufanya shughuli zake. Lakini wakati Mungu alipoingia mahali pale pakawa patakatifu. Praise the Lord. Na hii ndio inayofanya hata madhabahuni pawe patakatifu, maana ni mahali ambapo Mungu huwa anasimamanga, Mungu huwa anashukanga ili akutane na watu wake, ili aweze kuleta the permanent change.